Naomba tufundishane salamu ya chama chetu, na tukisema mwitoe kwa sauti ili hao jamaa zetu ambao wanafinyangana huko wapate hii taarifa, na ikiwezekana hiyo taarifa iende juu mpaka kule kwa mama yao. Sawa sawa. Nikisema CHAUMMA tunasema nguvu ya ukombozi. Nikirudia nikisema nguvu ya ukombozi mnasema for change. Sawa sawa. Haya. Moshi CHAUMMA! Kilimanjaro CHAUMMA! CHAUMMA! Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Asante sana. Waheshimiwa wakurugenzi wa chama chetu taifa mliopo, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa katibu wa mkoa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa wilaya na majimbo, waheshimiwa viongozi wa kata mliopo na matawi, pamoja na wananchi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwa majina mimi naitwa Patrick Asenga, ni diwani mstaafu. Nikisema ni diwani mstaafu, maana yake tunayafahamu mazoezi ya kiuchaguzi. Lakini pia mimi ni mtiania wa ubunge jimbo la Moshi Mjini.
Sio mtiania, ni mbunge.
Asante sana. Kuna ambao wanasema ni mbunge na maneno yanaumba, na chama changu kikiniteua Moshi Mjini shughuli ipo.
Imeisha hiyo.
Hapa moto utawaka Nazungumza maneno hayo kwa sababu ndugu zangu, sisi Chama cha Ukombozi wa Umma tunataka kumaliza biashara ya Chama cha Mapinduzi waliodumu madarakani miaka zaidi ya 64, lakini wakizidi kuwafanya Watanzania wanazidi kutopea katika umaskini mkubwa.
kabisa.
Tunasema hivyo ndugu zangu, CHAUMMA tunataka kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu tumepewa taifa tajiri, tumepewa nchi yenye kila kitu, tumepewa nchi yenye neema, tumepewa nchi iliyobarikiwa rasilimali zote, lakini umasikini wa Watanzania ni Chama cha Mapinduzi. Umasikini wa taifa hili ni Chama cha Mapinduzi. Sasa njia pekee ya kukiondoa chama hiki ni ndugu zangu wa Tanzania wote kwa umoja wetu. Chama ambacho kipo na ambacho ni tumaini kwa Tanzania kwa muda huu ni Chama cha Ukombozi wa Umma. Kwa hiyo tunataka chama hiki mkiunge mkono ndugu zangu, mtuunge mkono kwenye safari ya udiwani tukashinda halmashauri zote, ili tuweze kuondoa wale mtu wanaotafuna fedha za halmashauri kule kwenye manispaa mbalimbali. Na nikizungumza ushahidi wa haya ndugu zangu wote mtakubaliana na mimi, halmashauri hii ya Moshi manispaa ilipokuwa ikiongozwa na wapinzani tuliona maendeleo. Lakini leo tunapozungumza leo, baada ya halmashauri nzima kuwa Chama cha Mapinduzi yote, wananchi wamerudi kuwa maskini. Tumerudi kwenye maswala. Mpaka leo tunapozungumza, nimezunguka Moshi nzima hii, sijaona jambo la maendeleo hata moja kwa miaka 5 ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, hatuwezi tukafanya majaribio ya maisha, hatuwezi tukafanya utani na maisha ya watu wetu. Ni lazima tuamke kwa pamoja, tuhakikishe tunamalizana na CCM kwenye biashara ya udiwani nchi nzima, halmashauri zote ziwe za CHAUMMA. Tunaenda nafasi ya pili ya ubunge, na nimepewa nafasi nizungumze kwa niaba ya wabunge, na haki ya Mungu, waombe Mungu, waombe Mungu labda tusipite.
Hawana Mungu.
Tukitoboa, na mimi naamini safari hii tunatoboa.
Natoboa baba.
Tukiingia bungeni, tuna bunge ndugu zangu ambalo limegeuka bunge la machawa. Tuna bunge ambalo limeacha kufanya kazi ya kuidhibiti serikali. Tuna bunge ambalo limeacha kutunga sheria kali za kumalizana na mafisadi na majizi ya taifa hili.
Kweli.
Tukiingia sisi ndugu zangu, tukiingia sisi, sijui nimalizieje.
Imeisha hiyo. Imeisha.
Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, niwaombe wananchi wa Moshi mjini, Niwaombe wananchi wa Moshi mjini muwe kielelezo, tumalizane na hawa jamaa. Wakimleta Priscus tunaye, wakimleta huyo mwingine tunaye, wakimleta huyo mwingine na mwingine tunao.
Hivyo tu.
Ninachoweza kuwaambia ndugu zangu, Chama cha Ukombozi wa Umma tumejipanga, tuko vizuri, tutakabiliana nao. Hofu ya watu ya kuhusu kutangazwa, naomba niwaambie, tunapotea njia wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi.
Kweli.
Tuko sawa sawa?
Sawa.
Tutajipanga. Nimesema na nilimwambia na nilizungumza maneno haya Dar es Salaam, niliwaambia wajipange kuwa na uchaguzi wa kistaarabu.
Kabisa.
Narudia maneno haya nikiwa Moshi na nikiwa mtiania wa hapa, wajipange kuwa na uchaguzi wa kistaarabu. Tumejipanga sawa sawa kuhakikisha kila kura ya wananchi itakayopigwa haitapotea. Tunafahamu michezo yao yote, tunafahamu wanavyojipanga miaka yote. Tumejipanga na tumekuja na mikakati na mbinu madhubuti. Tutahakikisha wagombea wetu watakaoshinda wanatangazwa, na ndio maana tunasisitiza bado tuwe na uchaguzi wa kistaarabu. Hatuhitaji kuipeleka nchi yetu kwenye mambo ya mabaya. Hatutaki nchi yetu ichafuke kwenye masuala haya. Tunawaambia tume inayoitwa tume ya uchaguzi, na siku hizi wameipaka rangi, wanaita tume huru ya uchaguzi. Tunachokihitaji wakaheshimu matakwa ya wananchi. Wananchi wa Tanzania watazungumza kupitia uchaguzi huu. Sisi tumesema hatutamwachia nyani shamba la mahindi. Kwanza nyani mwenyewe hana aibu. Tuko sambamba? Hatutamwachia fisi bucha. Fisi hajui gharama ya nyama iliyoko ndani ya bucha. Wa siku hizi wanasema anatafuna mpaka na gogo. Sasa sisi ndugu zangu tumejipanga vizuri. Niwaombe mtuunge mkono. Muda utakapowadia tutazunguka mkoa mzima wa Kilimanjaro kuhakikisha wagombea wetu wote waliochukua fomu ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na nchi nzima wanapata uwanja sawa wa kufanya kampeni, wanapata muda mzuri wa kunadi sera zao, na mwisho tuelekee kwenye uchaguzi kistaarabu na wananchi watuunge mkono. Hakuna mwananchi wa nchi hii, nawaambia tena na nawaambia na wasikie, wananchi wamekichoka Chama cha Mapinduzi.
Asante.
Wananchi wamechoka kusomewa taarifa za CAG namna taifa hili tajiri linavyotafunwa. Wananchi wamechoka na usanii wa kesi za kisanii unaoendelea katika nchi hii. Hakuna mtu ambaye amewahi kusikia majizi haya yanayosoma kwenye ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hakuna ambaye amesikia watu hawa wakifungwa au wakifungwa kulingana na wizi wao. Imekuwa ni serikali ya kulindana, kimekuwa ni chama cha kulindana. Mwaka huu Oktoba, wananchi wakapiga kura ya ukombozi, tukapiga kura ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Na kura hiyo, ndugu zangu, nawaambia tena, ni Chama cha Ukombozi wa Umma, CHAUMMA. Hiki ndo ambacho tumaini pekee lililobakia kwa Watanzania kwa sasa hivi. Naomba tuagane kwa salamu zetu za chama chetu tena. CHAUMMA, nguvu ya ukombozi! CHAUMMA, nguvu ya ukombozi! Nawashukuru sana.
Na ule utoro.